Tu pindo vazi lake
Maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona.
nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo binti yangu, imani yako imekuponya.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Yesu alipofika nyumbani
Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo.
kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu.
Akawaambia, ondokeni, kwa kuwa kijana hakufa, amelala tu.
Wakamcheka sana.
Wakamcheka sana.
Lakini makutano walipoondoshwa,
Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia ndani, akamshika mkono yule kijana akasimama.
aliingia, akamshika mkono yule kijana, akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi yote.
Zikaenea habari katika nchi ile yote.
Yesu alipokuwa akipita
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi.
kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Yesu akamwambia, mnaamini kwamba nawe nafanya? Ehe.
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam Bwana.
Ndipo alipogusa macho
Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yakafumbuka,
Macho yakafumbuka,
na Yesu akawaagiza
na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mmoja asijue.
kwa nguvu akisema, angalieni hata mmoja asijue.
Naomba uketi. Inamisha kichwa chako chini. Baba mtakatifu, Mungu uliye juu, endelea kulipa uhai neno lako likapate kuleta matokeo juu ya watu wako. Kila mmoja aliyesikia neno hili akapate Bwana kupona kama neno lilivyoagiza. Wewe ndiye Mungu tunayekuhitaji katikati ya wakati huu, ukapate kuliinua kanisa lako katika ufahamu wa neno. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, andika ujumbe unaosema kufumbuliwa macho yako na kuona mwaka uliokubalika na Bwana. Kufumbuliwa macho yako na kuona mwaka uliokubaliwa na Bwana. Kufumbuliwa macho yako na kuona mwaka uliokubalika na Bwana. Naomba kanisa unipe masikio kwa muda mfupi sana, ambao Mungu atanipa neema ya kuweza kuzungumza na wewe ili kukusaidia kuweza kutoka mahali fulani na kuelekea mahali fulani. Tunapoangalia ujumbe, tunaona kuna jambo ambalo linahitaji kuweza kufumbuliwa. Tunahitaji kuweza kuangalia jambo hili tuweze kupata majibu ambayo yanaweza kutufanya tukaweza kutembea katika mwaka huu mtembeo wa kimungu usiokuwa na mashaka. Yesu wa mbinguni atukuzwe sana. Yesu wa mbinguni atukuzwe sana. Tunapozungumzia kufumbuliwa macho na kuona mwaka uliokubaliwa na Bwana, maana yake ni nini? Cha kwanza ni lazima uweze kujua, hauwezi kuona mwaka uliokubalikwa na Bwana mpaka uweze kujua siri iliyojificha ndani ya nini? Ndani ya huo mwaka. Watu wengi wameingia katika mwaka kwa mazoea kuona mwaka umebadilika na kuitazama namba tu, namba iliyobadilika. Namba sio kiashiria cha wewe kubadilisha maisha yako. Namba sio jambo ambalo unaweza kufanya wewe uonekane umefanikiwa katika mwaka ulioweza kuingia, bali unapaswa kuweza kujua siri iliyojificha ndani ya mwaka ulioweza kubadilika, na wewe ndani yako una nini ambacho kinaweza kaufanya mwaka huu uwe ni mwaka uliokubalika mbele za Bwana kwenye maisha yako. Yesu wa mbinguni atukuzwe sana. Usiangalie katika jicho la kawaida. Wengi wameutazama mwaka katika namna ya kawaida. Ni lazima uweze kutazama mwaka katika jicho la mbali sana, katika jicho la rohoni linaloweza kufanya likabadilisha maisha yako. Hali ukikaa hali hiyo hiyo, huwezi Kubadilisha maisha yako kama hautakuwa na jicho la ndani la kuweza kumtaka Bwana na nguvu zake na kuwa na maarifa ya ziada ya kuweza kufanya mwaka huu uwe ni mwaka uliokubalika kwenye maisha yako. Sema amen. Kwa hapo unapaswa kuweza kujifunza. Tunapozungumzia mwaka uliokubalika na Bwana, tunaambatanisha na neno. Biblia inatueleza katika ule mstari wa ngapi? Mstari wa 17 katika kile kitabu cha Mathayo. Neno la Mungu linaeleza wazi. Linasema wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuu. Maana yake nini? Wokovu wa mwaka jana sio wokovu wa mwaka huu. Haleluya. Kila mwaka unapoingia ni lazima uingie na wokovu mpya, ni lazima uingie na imani iliyo kuu zaidi, ni lazima uingie katika hali ya kuweza kumpenda Mungu zaidi. Huwezi ukawa na wokovu wa jana ukaweza kujivunia wokovu katika mwaka huu 2026. Wokovu wa mwaka 2025 unakuwa tofauti wa mwaka 2026, na hii utakapoweza kugundua ndipo utakapoweza kuona mwaka uliokubalika na Bwana.